Mujibu wa mfuko wa Mo Ibrahim, Afrika kwa mwaka inapoteza takriban dola bilioni 128 kwa mwaka kutokana na vitendo vya rushwa. Hii ni sawa na asilimia 50 ya mapato yake ya kodi na ni sawa na asilimia 25 ya pato lote la taifa. Na kutokana na madhara haya, ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi na washiriki wote wa kongamano hili, itakuwa si jambo jema endapo tutashindwa kama viongozi na kama wana Afrika kuchukua hatua za haraka kushughulikia jambo hili. Kwa hakika tunahitaji pia kuangalia kwa lens ya darubini kuona madhara wanayopata watu wetu kila siku, watoto wanaonyimwa haki ya kwenda shule kwa sababu ya rushwa, magonjwa anaposhindwa kupata matibabu katika hospitali zetu kwa sababu ya rushwa, familia nyingi zinapokosa maji safi na salama kwa sababu ya rushwa, vijana wenye sifa pale wanapoachwa na kukosa stahiki zao mbalimbali kwa sababu ya rushwa, jinsi ambavyo rushwa inadhoofisha mifumo yetu ya utoaji haki, jinsi ambavyo rushwa inaathiri michakato ya uchaguzi na kuimarisha misingi ya utawala bora katika bara la Afrika, jinsi ambavyo rushwa inachochea mateso kwa watoa taarifa, kwa maana informers ama whistleblowers. Haya yote ni matokeo ya kuendelea kuendekeza uwepo wa vitendo vya rushwa katika jamii.